Kuna ujumbe unasambaa maeneo tofauti kuhusiana na Rivers kulalamika, wanazungumzia basi lao sijui limefanyiwa hujuma na nini. Hilo umelisikia na unaweza kusema nini kuhusiana na hilo kama umelisikia?
Nimeiona hiyo taarifa kwenye official ya Rivers. Takuwa mnafiki na muongo nikisema sijaona, nimeiona, lakini niwaambie mashabiki wa Yanga Africans, tupo kwenye mapambano makali sana. Yako mambo mengi sana kwenye mpira wa Afrika ambayo yanaweza kutengenezwa na yakaleta kadhia kubwa kabisa. Sisi kwa mtu mwenye akili timamu tumecheza michezo mingi Benjamin Mkapa, michezo mingi migumu, tukiwa hatuna hata advantage ya goli mbili. Hatujawahi kufanya vitendo vya kihuni namna hiyo. Ni vitendo vya kihuni, vitendo vya hovyo ambavyo sisi hatuvisapoti kwa 100%. Tumecheza mechi hapa na Al Hilal, tumecheza mechi na Robo African, tumecheza mechi muhimu ya kufuzu hatua hii ya robo fainali mwisho makundi dhidi ya Monastir. Haujawahi kusikia Young Africans hata tumemrushia mchanga mtu. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Young Africans, hatukuweza kufanya hivyo wakati ambako hatuna advantage kabisa. Iweje leo tufanye hivyo wakati tayari tuna faida ya goli mbili? Hawa Rivers tayari mchecheto umeingia. Relax. Sisi focus yetu ibakie dakika 90 za kwenda. Nilichowaambia Rivers, mnakuja Dar es Salaam, tunakwenda kushindana kwenye pitch. Haya mambo haya siyo asili yetu. Sisi timu ya wananchi ni waungwana, tuliwapokea vizuri, wamefika hoteli nzuri, tunawasubiri Benjamin Mkapa leo jioni. Hizi taarifa nimeziona, lakini sisi kama Young Africans tunawaambia mashabiki wetu wawe focus. Hii ni mpira wa Afrika, watu wanaweza wakafanya vitu kwa ajili ya kutaka kuvuruga tu focus yetu. Tubakie kwenye mstari, twendeni Benjamin Mkapa, tukasupport timu yetu ikienda hatua ya nusu fainali.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.